Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia safari ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi kutoka al-Mi'raj, kisha swala alizopewa tukaweza kugusia umuhimu wake na fadhila zake, kisha tukagusia umuhimu wa Bait al-Maqdis. Msafara ikaendelea kutoka Bait al-Maqdis akarudi Makka, na kurudi Makka akawa na huzuni akisema ataweza kueleza nini Quraish. Ndo vituko vya Abu Jahal tulikwamia hapo, sio? Tayib. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie tawfiq. Ahbabi fillah, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahadithia yale ambayo aliyokumbana nayo baada ya kurudi kutoka al-Isra wal Mi'raj. Na asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma kana lailata usriya bi wa asbahtu bi Makkah araftu anna an-nasa mukadhibi, nilipofika asubuhi Makka baada ya kutoka al-Isra wal Mi'raj, nikajua ya kwamba watu watakuwa ni wenye kunikadhibisha, watu wataniona mimi ni mwongo. Faqa'adtu mu'tazilan hazinan, asema nikakaa kando kivyangu nikifikiria nitaanzia wapi, hazinan, nikiwa na huzuni. Na katika watu wote waliokuja pale ni Abu Jahal ndo akapita mbele yake. Sasa Abu Jahal alikuwa ndo adui mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina hujulikana kama Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham ametoka kutoka kabila ya Bani Makhzum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Abdullah ametoka kutoka kabila ya Bani Hashim. Na hizi familia mbili ya Bani Makhzum na Bani Hashim walikuwa wakishindana katika uongozi wa Makka. Sasa Bani Makhzum ikiwa miongoni mwao ni Abu Jahal, Amr ibn Hisham, walikuwa na competition na Bani Hashim, na kadhalika Bani Hashim walikuwa na competition na Bani Makhzum. Yapo katika mji kila mmoja aonesha who is who. Sasa kwa bahati nzuri akatokezea mtume wa Mwenyezi Mungu, na mtume akatoka kutoka familia ya Bani Hashim, na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal hakuichukulia vizuri. Hawakuwa na shida ya mtume kuwa mtume, lakini walikuwa na shida mtume kutoka katika familia ambaye si yake Bani Hashim. Yeye ni Bani Makhzum, kwa nini atoke Bani Hashim? Akafanya uadui iliyopita mpaka siku moja akaulizwa, kwa nini wamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuambiane tu kweli, wenzake walimpata. Na pindi anaposoma Qur'ani tutakuona kwamba waisikiliza kwa umakinifu, lakini kwa nini, why do you hate him so much? Asema sisi Bani Makhzum na Bani Hashim tulikuwa sambamba, ngoma draw. Watu wanapokuja haji Makka wakialisha watu na sisi twalisha, wakipatia watu maji wakionyesha watu na sisi kadhalika, wakitoa vijana kwenda kupigana na sisi vijana wetu tunatoa, wakitoa mali tunatoa mali. Sasa Banu Hashim wamekuja na mtume, tutatoa wapi mtume sisi? Kwa hilo ili asema tulikuwa sambamba kama farasi wawili kichwa kwa kichwa. Akaja mtume, wakawa na mtume, Banu Hashim wakawa wako mbele. Sasa sisi tutawafikia vipi Banu Hashim? Kwa hivyo lazima tuoneshe kwamba yeye ni muongo ili arudi nyuma na turudi tuwe pamoja, kwa sababu pesa akitoa tutatoa, mali akitoa tutatoa. Amekuja mtume, mtume hatuwezi kutoa, hatuchagui sisi mtume. So ikawa ajenda yao kubwa ni kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ukabila na kutaka familia yake kuwa juu ndio iliyomfanya Abu Jahal kuwa blind, kuwa kipofu.
Yani kuna baadhi ya watu pia hii maradhi ya Abu Jahal wako nao, madami mtu si wangu, hata kama ni mzuri hapati. Lakini almu'min alaqil hajifananishi na Abu Jahal. Mu'min aliyekuwa na akili anaangalia pale haki ilipo. Inapotokezea positions, fursa, uongozi, kazi, lazima muingize mtu wake. Kwa nini muingize mtu? Wewe angalia yule mtu ambaye atafanya hiyo kazi vizuri kwa uaminifu, na angalia mtu ambaye ataweza kunufaisha umma na Waislamu. Hamu yako ni hiyo, hamu yako si mtu wako. Akipatikana mtu wako ambaye yuweza kufanya kazi kwa uzuri na atahudumia umma, alhamdulillah, nurun ala nurun ala nur. Lakini usimuingize mtu just because ni mtu wako. Hii ni sifa ya Abu Jahal aliyekuwa nayo. Sasa hamu yake kubwa ilikuwa ni kumuudhi mtume na kumprove kwamba mtume ni mwongo. Mission yake namba 1, akiamka asubuhi, Muhammad amekuja na nini? Alafu aanze kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika mitihani ya siku hiyo asubuhi, mtume asema faqa'adtu mu'tazilan hazina, nimekaa mahali kivyangu, hazina, nikiwa na huzuni. Katika watu wote akaja huyu Abu Jahal. Famarra adu wallahi Abu Jahal, akapita adui ya Mwenyezi Mungu. Mimi sikumuita, akajileta mwenyewe. Fajaa hatta jalasa ilai, akaja kwangu, akaja akakaa karibu na mimi. Faqala kalmustahzi, akawa ni mwenye kumfanyia istihza mtume baada ya kutoka Isra wal Mi'raj. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam afikiria, how will I tell these people? Akamwambia, ya Muhammad, hal kana min shay? Muhammad, umekuja na mapya gani? Kuna kitu yote mpya umekuja? Not that he cares, labda kina Abu Bakar, Umar, Ali, Uthman, sahaba wengine wakija wakiuliza wanataka kujua Allah amesema nini, lakini yeye hakuja kwa lengo hilo, yeye amekuja lengo la kuchochea. Na mtihani katokezea ni kwamba the first person aliyesikia safari ya Isra al-Mi'raj si mtu mwingine ni Abu Jahal. Ya Muhammad, hal kana min shay, kuna kitu kipya? Faqala kalmustahzi, akimfanyia istihza mtu, una mapya gani leo? Kuna jipya uliokuwa nayo? What's the latest? Qultu na'am, akamwambia niko nayo mapya. Qala Abu Jahal akamuuliza, mahu, ni jipya gani? Qultu, Mtume sallam akasema, innahu usriya bi al-laila, mimi nimepewa safari, nilisafiri usiku nikarudi asubuhi. Qala ila ain, Abu Jahal akamuuliza mpaka wapi? Qultu, Mtume sallam akasema, ila Bait al-Maqdis, nilienda Bait al-Maqdis nikarudi. Kwa sababu Mtume sallam alianza na hiyo, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ni sahali, lakini akimwambia nimeenda mpaka mbingu ya saba, nimezungumza na Allah, nimerudi, makubwa, asema wacha nianze na haya madogo. Mtume sallam kwa hikma akaanza na Isra kabla Mi'raj, lakini Isra yenyewe ikawa ndo balaa. Asema ila Bait al-Maqdis thumma asbahta baina dhahranina, kisha asubuhi tuko hapa na sisi. Mtume sallam ni mtihani. Qultu na'am, akamwambia yes, amini usiamini. Na kwa nini Mtume sallam alikuwa na wasiwasi kueleza? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka watu wake, kwa sababu asema araftu anna an-nasa mukadhibin, nilijua watu watakuniona mimi ni mwongo, na hao wakisema kwamba mtume ni mwongo, mwisho wao ni moto wa Jahannam. Na mtume ameenda Mi'raj, ameonyeshwa moto wa Jahannam. Sasa anaogopa hawa, nikiwaambia hii watasema mimi ni muongo na wataingia motoni, moto ambaye nimeona usiku. Ikawa hamu ya Mtume sallam ni watu waamini. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, Muhammad, utajiua mtume wangu ati kwa sababu kina Abu Jahl hawataki kuamini. Waamini wasiamini si shauri yako wewe, wama alaika illa albalagh, juu yako ni kufikisha. Lasta alaihim bimusaitir, hauna uzito wewe, hauna ulazima wewe, fikisha.
Kuamini kutoamini, hiyo waachie wao, we you've done your part. Lakini mtume hamu yake si kufikisha peke yake, alikuwa yuwataka akifikisha watu wakubali, na watu wasipokubali alikuwa akiwa na huzuni mpaka akipata dhiki, mpaka Mwenyezi Mungu aambia mtume wangu utajiua kwa sababu ya dhiki, ati watu hawataki kuamini. Hii moto wa Jahannam imeumbwa na lazima watu waifanyie kazi. Sasa Mtume sallam si ati kwamba yataka watu wamwamini kwa sababu yeye ni mtu hajiamini, la, alikuwa ataka wamwamini kwa maslaha yao wao wasiingie motoni, kwa sababu Mtume sallam alielezwa moto wa Jahannam, moto wa Jahannam, lakini usiku wa Mi'raj alienda juu akaonyeshwa moto wa Jahannam iko namna gani. Thumma asbahta baina dhahranina, kisha ukaja mbele yetu, hivi uko baina yetu sasa. Qultu na'am, akasema na'am, niko hapa asubuhi. Amini usiamini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akieleza mambo na alikuwa hafichi kitu chochote kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata kama ikiwa ni against him. Mathalan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amkemea mtume wake mara mbili katika Qur'an. Mwenyezi Mungu amgombeza mtume wake mara ya kwanza akiwa Maka na mara pili akiwa Madina. Akiwa Maka, Abdullah ibn Ummi Maktum, sahabi ambaye alikuwa kipofu aliyetaka kusilimu, Mtume sallam alikuwa akijadiliana na kina Abu Jahal na sanadidi Quraish, walikuwa wamebakia kidogo, walikuwa wamewalainisha moyo wao, walikuwa wanavuta kidogo kidogo. Abdullah ibn Maktum akatokezea akasema nataka kuwa Muislamu na yeye ni kipofu. Wala akasema huu pia atakuwa dini moja na sisi, sisi hatuingii na kipofu. Na Mtume alikuwa ameona ashafika karibu, walikuwa tu waingie ndani katika dini. Mtume akakunja uso, Mwenyezi Mungu akamkemea, abasa watawalla an jaahu al-a'ma, wakunja uso wako, amekuja kipofu. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakukunja uso kwa sababu yeye ni kipofu, alikunja uso kwa sababu alipokuja huyu, hawa watu wakarudi nyuma kabisa, yani ile safari walikuwa wamekaribia wakarudi kule walipoanza. Mwenyezi Mungu akamwambia, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Waamini wasiamini ya kuhusu nini wewe mtume wangu, wewe fanya yako. Na alipokuwa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza hata kama it's against him. Wakati Zainab binti Jahsh alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia mimi simtaki Zaid, na tayari Mtume alipata wahi, aliambiwa kwamba Zaid huyu Zainab utakuja utamuoa. Na Zaid juu yake, Zaid alikuwa ni kijana wa Mtume, walikuwa pamoja, Zaid ibn Haritha, mpaka akiwa Makka Mtume alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad. Kando na hayo, alipokuja mke wa Zainab akamwambia ittaqillah, wewe kaa na mume wako vizuri. Lakini Mtume alikuwa yuwajua kwamba atakuja kumwoa. Na Zainab radhiallahu anha alikuwa akijifakhirisha kwa wake zake Mtume, akiwaambia wewe Aisha babako amekozesha, Hafsa babako amekozesha, lakini mimi Zainab Allah ndo ameniozesha kwa Mtume. Mwenyezi Mungu amwambie mtume wake, watakhsha nnasa, waogopa watu, wallahu ahqqu an yukhsha, Mwenyezi Mungu anastahiki kuogopewa zaidi. Waogopa watu watasema nini? Sasa Mtume sallam alikuwa yueleza, even if it's against him, alikuwa hafichi kitu. Sasa Mtume sallam akamweleza pia Abu Jahal, naam, nimekuja asubuhi leo na jana usiku nilikuwa Baitul Maqdis. Lakini Mtume alikuwa anajua kwamba huyu hatamwamini, kwa sababu shida yake ni yeye as a person. Kwa nini Banu Hashim umechaguliwa wewe Banu Hashim? Shida yake si kuamini ama kutoamini, shida yake ilikuwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Jahal akaona kwamba amepata fursa, faqala, akamwambia araaita in da'awtu qaumaka atuhaddithuhum bima haddathtani, Akamwambia Mtume Muhammad, hebu ngoja, hii unanieleza mimi, nikiita watu utawaambia ama ni baina mimi na wewe? Unaweza kueleza watu wengine? Mtume sasa akamwambia naam, nitawaeleza. Abu Jahal ndo fursa amepata. Miaka 10 alikuwa atafuta fursa kuonesha kwamba mtume ni mwongo, na ameona kwamba amepata fursa. Na subhanallah, ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mtu wa kwanza alikutana naye ni Abu Jahal. Ndo habari ya Isra al-Mi'raj kaenea kila mahali. Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayya ma'shara bani Kwa, akainuka, hey, njoni njoni njoni. Famfadat, watu wote wakamkimbilia walipoona kwamba yuko pamoja na Mtume Muhammad. Ashangaa kuna nini? Wajau, wakaja, hata jalasu ilayhima, wakaja mpaka wakakaa mbele. Sasa imekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Jahal na watu wote wamekaa mbele yao. Akaambia mkaeni, hii story ni ya kukaa, si ya kusimama. Hata jalasu, wakakaa. Kisha Abu Jahal alipoita watu wote wale muhimu na watu wakakaa, akamwambia Mtume Muhammad, hadith qaumaka bima haddathtani biya Muhammad. Muhammad, hao ni watu wako eh? Hebu waeleze ile uliniambia, usiniambie mimi peke yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni usriya bi al-laila, mimi nilienda safari ya usiku. Isra ni safari ya usiku. Usiku huu tena, jana usiku nilipelekwa safari ya usiku. Sasa safari ya wapi? Ameenda Taif akarudi. Qalu ila ain, umeenda wapi? Mtume sallam bila kusita asema ila Baitil Maqdis. Qalu thumma asbahta baina dhahranina, yani umesafiri usiku na asubuhi kwa hapa na sisi. Qala na'am, akasema ni ukweli. Maashara almuslimin, fadhajja almushrikuna wa a'dhamu dhalika, wale mushrikin wakapiga fujo. Fasara ba'dhum yusafiq, wengine wakafurahi wakapiga, hey, leo tumemshika huyu. Qala fasara ba'dhum yusafiq, wengine wakaanza kupiga makofi kwa furaha, huyu leo hiyo mtego tumepata mahali pa kumweka, kwa sababu kila siku watu wanasema huyu hasemi uongo, lakini leo tumepata opportunity. Wakafurahi. Wengine ambao walikuwa na huruma na Mtume sallam, wa ba'dhum yadh'u yadahu ala ra'sihi, mwingine akafanya hivi taajuban, akachukua, wengine wakichukua mikono yake akiweka kwa kichwa, wakishangazwa, ni yepi leo aliyekuja naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, wa kanat fitnatan adhima, ikawa ni fitna kubwa. Sasa wale walikuwa pale wana watu ambao katika familia yao walimkubali Mtume Muhammad kama mtume, wakakubali kwa Waislamu. Kila mmoja akakimbia kupeleka habari kwa watu wake, mpaka wakaenda kwa wewe, si umekuwa Muislamu unamfuata Muhammad? Wajua Muhammad asemaje? Ameenda Baitul Maqdis, alienda akarudi. Waliyadhu billah, irtadda ba'dhu man aslam, wengine waliosilimu wakatoka katika Uislamu. Fitna, na fitna ikija inawatikisa watu. Leo tukiambiwa mtu amesafiri ameenda kutoka Maka Baitul Maqdis na akarudi, it's not a big deal, kuna ndege saizi, sio? Sasa tukiambiwa bora, kwa nini tusiamini? Lakini wakati huo kulikuwa hakuna ndege. Na hizi fitna huja kwa njia tofauti. Leo nakumbuka kuna kisa, jamaa mmoja amepeleka mtu airport hapa Nairobi, Jomo Kenyatta. Yule mtu alikuwa anasafiri kwenda Dubai na ni almost 4 hours flight. Yule jamaa aliyokuwa Dubai yompigia simu, hey, alhamdulillah nimeland, nimefika. Yule mwambia wallahi bado niko kwa traffic jam, sijafika nyumbani. Safari imekuwa ni hapa kwa hapa, mdomo na pua. Lakini wakati huo kulikuwa hakuna ndege. Leo tukiambiwa tunakubali. Lakini mtihani iliyoko kwetu sisi, je, tunaamini al-Mi'raj? Sijui kama tuelewana. Mtihani iliyobakia Isra hakuna mtihani tena kuamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na Isra kabla al-Mi'raj. Hiyo Isra yenyewe watu wakatoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akashukisha aya kwa wale ambao waliotoka katika Uislamu, kama ilivyokuja katika suratul Isra, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Ahbabi fillah, ikashuka aya ikawa ni fitna. Fitna ya siku hiyo ilikuwa ni Isra, na sasa pia kuna fitna inakuja katika njia tofauti tofauti. Sijui kama mmepata habari mambo ya wanawake kuwa kadhi na nini, sijui mmepata habari hiyo. Je, mwajua ya kwamba kuna wengine wasema mimi nimeacha Uislamu kwa sababu ya vile mnavyofanya wanawake? Fitna. Nimeona na macho yangu akisema ndio maana niliacha Uislamu vile mnatufanya sisi wanawake. Mwanamke ana sehemu yake na ana kazi yake, na mwanamume ana sehemu yake na kazi yake. Tukichanganyisha hii tulete huku, hii tulete huku, si mwisho tutaambiwa pia imamu aje mwanamke aje kuswalisha. Na huyo imamu tukimwandika kazi akiwa mwanamke, siku akipata damu Waislamu hawataswali, siku saba watu hawataswali. Fitna iko inakuja kwa njia tofauti tofauti, na itaendelea kuwa, na itaendelea kuwa, na hii ndo sunna ya Mwenyezi Mungu. Bali hakuna Mwislamu ambaye hatakupatikana na fitna. Mwenyezi Mungu asemaje katika suratul Ankabut? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Mtu kuwa mu'min na kuwa Mwislamu lazima atapata fitna. Watu wanakuja kujaribu kubadilisha dini, kubadilisha mwenendo, na hii itakuwepo. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Mim. Ahasiba nnas, je, watu katika hisabu zao na fikra zao, an yaqulu amanna, wanaona kwamba wakisema sisi ni waumini, wa hum la yuftanun, tutawaingiza janna bila kuwapatia mitihani na fitna. Alfitna bimaana alikhtibar, tutawaonja, tutawatikisa, tuangalie imani yao. Na Mwenyezi Mungu ajua nani ni mkweli na nani si mkweli, lakini Mwenyezi Mungu ataka ijulikane kwa watu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na itafanya ijulikane wazi ni nani ni mkweli na nani ndo mwongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, lakini watu wajue na mtu ye mwenyewe ajue. Kesho waliyadhu billah, mtu akiingizwa motoni atajua mimi nilipewa mtihani na nikawa si mkweli katika imani. Tumomba Mwenyezi Mungu atupate imani sadiq. Na Waislamu wengine wakatoka katika dini siku hiyo. Mtume ametoka Isra al-Mi'raj, asubuhi yake watu wasema sisi si Waislamu, hii kama mambo ya Isra hatuwezi. Sasa tuje kwa As-Siddiq. Watu wakamwendea Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, wakamwambia hal laka ya Aba Bakr fi sahibik, Abu Bakar, una habari ya rafiki yako? Yazumu annahu usriya bihi al-layla ila Bait al-Maqdis, yasema eti yasema kwamba alipelekwa Bait al-Maqdis, wa salla fihi, akaswali, waraja ila Makka fi layla, na usiku wakarudi katika Makka. Na hii yote tunavyoeleza ni al-Isra, Mtume hajataja hata al-Mi'raj. Abu Bakar akaangalia, faqala innakum takdhibuna alayhi, nyinyi acheni mambo yenu, nyinyi mwamsingizia Mtume hawezi kusema mambo hayo. Faqalu bala, bila shaka iwasema. Ha huwa dhaka fil masjid, nenda pale, yule pale yuko msikitini. Basi faqalu yuhadithu bihi nnas, Ambaye yule pale msikitini hiyo eleza watu. Kuna watu walipopata hiyo habari hawakungojea Mtume alimaliza, kila mmoja mwingine akamwelekea Abubakar, ona, hebu nenda, habari isikupite pale. Faqala Abubakar, wallahi la in kana qalahu laqad sadaqa. Abubakar hakuenda kutaka kusikiza habari pale, asema ikiwa amesema basi mimi naamini, ikiwa nyinyi mwasema ukweli kwamba yeye amesema kwamba ameenda Al-Isra, basi mimi nimekubali. Wakashtuka wakasema, awatusaddiquhu annahu dhahaba al-layla ila Bait al-Maqdis? Je, nyinyi waamini kwamba alienda Bait al-Maqdis? Wajaa qabla an yusbih, na akarudi kabla asubuhi haijaingia. Qala na'am, fama yu'jibukum min dhalik, ikiwa amesema nakubali, kwani kitu gani inawashangaza zaidi ya hiyo? What's so strange? Inni la usaddiquhu fima huwa ab'ada min dhalik, wachana na Bait al-Maqdis, mimi naamini kwamba ana makubwa mbali umbali zaidi ya Bait al-Maqdis. Usaddiquhu bi khabari as-samai yatihi fi ghadwatin au rawha, wachana na Bait al-Maqdis, mimi naamini kwamba yapata habari kutoka mbingu ya saba. Ni mwasema hapa hapa Bait al-Maqdis. Ikiwa amesema Bait al-Maqdis naamini. Kwa nini? Kwa sababu mimi wachana na Bait al-Maqdis, mimi naamini kwamba yuamini, naamini kwamba anapata habari kutoka mbingu asubuhi na jioni. Kwa hivyo Baitul Maqdis distance is nothing compared to mbingu ya saba. Kisha wakaenda na Mtume sallam na Abu Bakar akaenda mpaka akafika kwa Mtume sallam, akamuuliza swali, ya Nabii Allah, e Mtume Mwenyezi Mungu, ahaddathta haulai alqaum, ati umewahadithia hawa watu annaka jita Bait al-Maqdis, kwamba umeenda Bait al-Maqdis hadhihi al-laila, umeenda ukarudi, kwa sababu usiku tulikuwa pamoja kabla hujalala, na ati ulienda na ukarudi asubuhi hii, hadhihi al-laila, usiku huu huu. Qala na'am. Mtume akamwambia na'am. Now imagine Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye anayemuunga mkono zaidi ni Abu Bakar, na jawabu ambayo angesema la ingekuwaje? Lakini Abu Bakar hapo hapo akasema sadaqt, basi umesema ukweli. Watu wakashtuka, Mtume akafurahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, wa anta ya Aba Bakar as-Siddiq, wewe ni as-Siddiq. Fa yawma idhin summiya as-Siddiq. Abu Bakar ni Ibn Abi Quhafa, babake ni Abu Quhafa. Lakini kwa nini ameitwa Abu Bakar as-Siddiq? As-Siddiq si babake, as-Siddiq ni sifa yake, sio? Mathalan mtu ameweza kuwa ni mrefu, tuweza kusema Ali mrefu. Mrefu si babake, ni sifa yake. Akaitwa Abu Bakar as-Siddiq. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kumsahau Abu Bakar. Na siku ile kabla kufa akasimama juu ya mimbar akaambia, kwa sababu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watu walikuwa wamejenga manyumba kando na main entrance, kuna watu wamejenga majumba wakajifungulia mlango waingie, yani ikiadhiniwa wanaingia, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia moja kwa moja. Ndio maana Mtume alizikwa ndani ya nyumba yake na msikiti ikapanuliwa, Mtume akawa maiti yake sallallahu alaihi wasallam imezikwa ndani ya nyumba, ndio ikawa ndani ya msikiti. That's how it ended up being in the mosque. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwanza hakuzikwa ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema milango yote ya watu kuingia privately zifungwe isipokuwa ya Abu Bakar ibakia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaaga masahaba na ummatu Muhammad mara mwisho, akawaambia kila mtu aliyenifanyia khairi ama aliyenifanyia ihsani nimeweza kuwalipa kila mtu isipokuwa Abu Bakar. Abu Bakar amesimama na mimi kwa kila hali. Watu waliponiona mimi muongo, Yeye ndo alisimama na mimi. Na watu, Abubakar aliposimama akasema kweli mtume amesafiri usiku akaenda Beit al-Maqdis, watu wengine pia Waislamu wakapata nguvu, kwa sababu kuna baadhi ya watu inapokuja fitna, wanapokuwa na msimamo wanapatia wengine ushujaa na wao kuwa msimamo. Sijui kama tunaendelea. Kuna baadhi ya watu wanaangaliwa, wakiwa na msimamo watu pia wanakuwa na moyo kuwa na msimamo, na wao wakisita sita watu wote pia wana sita sita. Mtume sallam akasema Abubakar huyu, watu waliponiona mimi mwongo, yeye hakuniona mwongo, yeye ndo aliyeweza kusimama na mimi. Abubakar hajawahi kunihisabia mali yake, alikuwa akitoa bila mimi kuuliza. Abubakar akalia siku hiyo, asema ya Rasulullah, mimi na mali yangu tuko katika kukuhudumia wewe, kwa nini wasema maneno haya? Asema Abubakar, watu wote nimeweza kuwalipa, lakini wewe nimeshindwa kukulipa, na mwache Allah akulipe. Huyu wa As-Siddiq radhiallahu anhu. Quraish walipoona hivyo na Waislamu wengine wakapata mitihani na ni fitna, na mpaka sasa fitna iko. Niwape mfano mmoja fitna. Kuna baadhi ya watu unfortunately, kwa bahati mbaya au kwa nasibu mbaya, hawaamini yale Mtume sasa aliposema anayosema, mpaka asema hii haingii akili, itakuwaje itakuwaje. Kuna watu mathalan, kuna hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu anapokuwa na kinywaji akaangukia nzi ndani, tumefundishwa tufanyeje na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumtumbukize ndani, kwa sababu katika ile anayotumia bawa moja ikiwa ina sumu, ile bawa nyingine iko na dawa antidote, inakuwa ni yenye kuneutralize. Wewe mtumbukiza, anaachilia ile dawa, akiachilia ile dawa, ile sumu na dawa inakuwa inaisha. Wengine wasema mambo haya sisi, wengine ikawa ni fitna kwao. Mwenyezi Mungu akajalia kwamba hii mambo ya ufichuzi, watu kupata kujua masayansi na nini, wengine wazungu wakafanya experiment wakaona, walipoona ile study, walipomtumbukiza na nini, wakaona ni kweli, wale wazungu wakatoa. Kisha wale watu wakaanza tena kuamini, wewe nyinyi muona sasa mtume alituambia 1400 years ago. Fitna. Yani wewe huamini mtume mpaka wazungu wathibitishe, mpaka wanasayansi waweze kusema hii ndo sawa. Je, wanasayansi wangesema ni uongo, si bado ungekuwa imani yako dhaifu? Kitu kimoja lazima Waislamu wafahamu ni kwamba mtume hasemi uongo. Kando na hayo, mtume akisema kitu sallallahu alaihi wasallam, asema kitu kwa sababu Allah amemwambia aseme. Mtume sallallahu alaihi wasallam haamki asubuhi moja akajisikia kusema vile anavyotaka. La yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake. Yote mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi anayosema, in huwa illa wahyun yuha, ni wahi. Mtume chochote anaposema sallallahu alayhi wasallam ni kweli. Sasa hizi fitna ziko, wengine wanajiona wamesoma soma kidogo, wasema hii haingia akili, it's unacceptable, we can't accept it. Lakini la, almu'min hangojei mpaka wanasayansi waseme kumbe. Wewe unangoja mtume, wanasayansi ndio waseme mtume wenu amesema ukweli ndio ukubali? La, hii inaonesha khalal katika imani yako. Alhasil, Quraish walipoona kwamba Abubakar ameokoa jahazi na Waislamu wote wameshindwa kutoka katika Uislamu, wakaamua hebu ngoja huu tumjaribu sasa, maadamu wengine wameshindwa kutoka, tumjaribu. Wakamwambia, hii Baitul Maqdis kuna watu baina yetu hapa wameenda wakaiona, hebu tueleze sifa yake iko vipi? Faqalu hal tastati' an tasifa lana Bait al-Maqdis wa fi alqawmi man qad safara ila dhalika albalad wa ra'a almasjid. Hebu tueleze, hapa kuna watu katika hiki kikao wameona Baitul Maqdis, hebu tufafanulie.
Akainuka Al-Mut'im ibn Adi. Al-Mut'im ibn Adi akasema, ana a'lamu nnasi bi Bait al-Maqdis, hakuna mtu anajua Bait al-Maqdis kama mimi, kwa sababu nimeenda sana na naijua msikiti vile ilivyo. Wa fil qaumi man qad safara binauhu, na kuna watu waliosafiri na wanaijua vile ilivyo ujenzi wake, wa kaifa hayatuhu, na sifa yake iko namna gani, imechongwa vipi. Fa in yakun Muhammadun sadiqun fasaukhbirukum. Mut'im ibn Adi asema wacha nieleze, na akieleza vile ninavyojua nitaeleza kama ni mkweli. Wa in kana kadhiban fasaukhbirukum, na ikiwa ni mwongo ile sifa anaitueleza sivyo, nitaeleza kama nimesema uongo. Kisha akaja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Muhammad, ana a'lamu an-nasa bi Bait al-Maqdis fa akhbirni kayfa bina'uhu wa kayfa hay'atuhu. Ewe Muhammad, hebu nieleze hii Baitul Maqdis iko vipi? Mimi naijua, nataka unieleze imejengwa vipi na sifa yake iko vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ameeleza masahaba, yani mimi niko katika Hijr. Al-Hijr ni katika Al-Kaaba, ile sehemu wajua Kaaba ni box, si ndio? Na kuna mahali iko carved hivi. Al-Hijr hiyo inajulikana kama Hijr Ismail. Asema niko pale, wa Quraish yasaluni an masari, Quraish wananiuliza safari yangu ya usiku. Fasalatni an ashya'i min Bait al-Maqdis, kisha wakaanza kuniuliza Bait al-Maqdis iko vipi. Lam uthbitha fakaribtu kurbatan ma kuribtu mithlahu qat. Asema Mtume, nikaogopa nikapata shida ambayo sijawahi kupata maisha yangu. Katika mitihani yote hakuna mtihani kama waliponiambia emu sasa tueleze hii Baitul Maqdis iko vipi. Asema Mtume, nikapata hofu ya ajabu. Kwa nini Mtume alipata hofu? Kwa sababu Mtume alisafiri usiku na hakuna taa. Nafikiri tuelewana. Mtume akashindwa sala salam, nitaanzia wapi? Na wote hebu tueleze. Okay, umesafiri, tueleze iko vipi? Na Mtume hakumbuki lolote kwa sababu ni giza, ni usiku, na yeye hamu yake safari, hata labda attention ataangalia amekutana na Nabillahi Adam, Ibrahim, Musa, attention yake itakuwa kwa hawa ama ni kuangalia imechongwa vipi? Giza, hakuna taa, ni usiku, amekutana na watu muhimu zaidi kuliko majengo yalivyojengwa. Asema Mtume, wamenizunguka. Asema nikamwelekea Mwenyezi Mungu. Qala farafa'ahu Allahu li anzuru ilayhi ma yasaluni an shay'in illa anba'tuhum bih fahalla Allahu li bayt al-maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilayhi. Asema nikaletewa ile pazia ikaondolewa, nikaanza kuona Bait al-Maqdis vile ilivyo. Mwingine anaweza kusema haingii akili, lakini sasa si kuna TV tunaona mtu akiwa mbali. Naam, si tunawasha al-Kaaba hapa tunaona live yanayoendelea kule, mara unaoneshwa madushi wakipita, mara speaker, mara. Asema Mtume sallam, nikaletewa kitu nikaanza kuona, nikaeleza ukuta hii, mlango huu uko wapi? Iko hapa. Rangi yake vipi? Imechongwa vipi? Akawapatia sifa moja baada nyingine. Nusra kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ukisimama imara haiwezi kukuacha, sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu always atakunusuru, na always Mwenyezi Mungu atakutetea wewe unapokuwa mkweli na watu wanakupokuona wewe ni muongo, Mwenyezi Mungu atadhihirisha ukweli mwisho ni wa nani. Hata kama watasema uongo, wahukumu, wafanye nini, lakini Mwenyezi Mungu atakunusuru na atakutetea. Na nusra hii si hasa kwa mitume, hata kwa waumini. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawatetea waumini, haki itadhihirika.
Asema fadhahabtu an'atu fama ziltu an'atu hatta iltabasa alayya ba'd an-na'at. Asema nikaanza kuwasifia mpaka mimi mwenyewe nikaona it's too much details. Qala fajia bilmasjid wa ana anzur, nikaletwa msikiti mbele yangu kama ambaye naiona mbele yangu. Wa ana anzuru ilayhi, kama naiona msikiti vile ilivyo, na wasifia moja baada ya nyingine. Mushrikin wale wote wako pale wakasema, amma na'at fa wallahi laqad asaba. Hii safari hatuamini, lakini hii vile alivyosema yote ni sawa, hapa kuna shaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akaeleza, kama hamuniamini na tayari nishaeleza sifa, nimekutana na ngamia zenu sehemu fulani, nikachukua maji na chombo nikakunywa, na zile ngamia zenu zilipoona Alburaq wakaanza kuogopa na kukimbia, na watu walikuwa wamelala wakashtuka wakaona. Basi wakija waulizeni waliokuwa wakiwachungia hizo ngamia. Zilipokuja zile ngamia na wale ambao walikuwa wakichunga, wakamuuliza, emu, kuna chombo fulani ilikuwa pale. Walisema sisi twashangaa usiku hakuna mtu, chombo ilikuwa imejaa maji, tukija na tumefinika na tukaona kwamba imefinikwa vile vile, lakini hakuna maji. Alikuja hiyo maji ni nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waka connect the dots. Kufaru wakashtuka, lakini bado wakakataa. Mwenyezi Mungu alionyesha kila kitu, lakini wakakataa. Lakini ilipoanza kudhihirika, amewasifia Baitul Maqdis, walikuwa na ngamia na ile maji chombo, wakasema tuliona tukaona mtu alituita. Mambo ya Israeli ilipotulia, sasa Mtume anambia ngoja, nina makubwa zaidi, na kuna safari ya Al-Mi'raj pia nimeenda. Wa huwa Al-Mi'raj. Al-Imam Ibn Kathir asema usiku huo wa Al-Mi'raj, na mwakumbuka pale tulipokuwa tunaeleza safari ya Isra al-Mi'raj, jambo la kwanza Mtume alifanya akiwa Maka ni nini? Nani yakumbuka? Jambo la kwanza Mtume alipokuwa Maka, walipokuja malaika walimchukua wakafanyaje? Wakampasua, wakajaza imani katika moyo wake. Asema Al-Imam Ibn Kathir, hikma Mtume kujazwa imani kwa sababu alienda akaonyeshwa moto wa Jahannam. Na mtu alionyeshwa moto wa Jahannam vile ilivyo, wafikiri atapata usingizi tena? Lakini imani aliyojazwa usiku huu akaweza kuhimili. Watu wanapata trauma, wanapata stress. Mtu akiona bomu imetokezea, waliyadhu billah, imelepuka ile moto kila saa inamkula kichwa, mpaka wengine wanapata shock. Lakini Mtume sallallahu aliona moto wa Jahannam wala hakupata shock. Bali akawa akieleza masahaba, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, leo mungejua yale ninayoyajua, leo mungepata fursa kuyaona yale ambayo ninayoyaona, leo mungepata fursa kuyasikia yale ambayo nimepata kuyasikia, wallahi mungecheka hata kidogo, na mungekuwa na huzuni sana, na mungelia sana. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Lakini Mtume sallam baada ya kuonyeshwa kila kitu aliamka ili hali ana utulivu, asbaha sakinan, ana utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza juu ya Mi'raj baada ya kueleza juu ya Al-Isra. Na hii ndio hikma. Asema Ali radhiyallahu anhu, hadithu an-nasa biqadri uqulihim aturidu an yukadhaba Allah wa rasulahu. Asema Ali radhiyallahu anhu, waweza kuwa una jambo la haki wataka kusema, lakini angalia akili ya wale watu wanaweza kuipokea hii information ama hawawezi. Aturidu, je, unaposema haki wataka watu waseme Mwenyezi Mungu amesema uongo na mtume wake, because they cannot comprehend. Sasa Mtume sallam akatumia hikma, akaanza na al-Isra, na Isra ikawa ni fitna mpaka wengine wakatoka katika Uislamu. Kisha baadaye akaeleza katika sifa ya al-Mi'raj alayhi salatu wassalam. Kwa haraka Kuna faida kadhaa ya Al-Isra wal Mi'raj. Tulizungumzia juu ya swala na Baitul Maqdis katika darsa iliyopita. Ama katika mafunzo tunayopata katika safari ya Isra wal Mi'raj ni kwamba kila anapofika mbingu Mtume sallam alikuwa anafunguliwa mlango. Kwa kila mbingu kuna mlango Na kila mbingu kuna anayechunga, kuna mwenye waliowakilishwa kuchunga. La pili ni adabu kuomba ruhusa, usiingie mahali bila kuomba ruhusa. La tatu, ulama wanasema ni vizuri unapoomba ruhusa, ukiulizwa nani, usiseme mimi, wewe nani. Ni vizuri ueleze jina, utamke jina. Ni vizuri utamke jina, useme ni fulani, kama alivyosema Jibril, man ma'aka, huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo, katika adabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia mbinguni alianza kuwasalimia watu. Na katika adabu ya salamu ni kuna mwenye kuanza na mwenye kuitikia. Adabu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, yule anayepita anawasalimia wale ambao waliokaa, sio? Na yule aliyesimama anasalimia wale ambao waliokaa, na hivyo ndo ilivyo. Na baadaye mdogo humsalimia mkubwa, mdogo ndo bora anze na salamu. Lakini ikiwa mkubwa ameingia mahali wadogo wamekaa, kama ni mwalimu ameingia darasani ama ni mzazi ameingia nyumbani, asiongojea yeye ambe assalamu alaikum, yeye ndo ameingia, mzazi aanze kusema assalamu alaikum, hata kama yeye ndo ana daraja ya juu. Mtume sallam ana daraja ya juu kuliko mitume wengine, wa huwa sayyidul anbiya, lakini hivyo hivyo madamu yeye ndo ameingia, yeye ndo alianza na salamu. Hiyo ndo adabu ambayo tutapata. Katika mambo muhimu ambayo tutapata ni kukutanisha watu wa khairi na kufanya introduction. Wewe unakutanisha watu, kila mmoja kimya, hakuna mtu is comfortable with the other person, lakini fanya introduction. Mtume sasa ambaye Muhammad, huu ni Muhammad, huu ni Adam, Muhammad sallam, huu ni Ibrahim alayhi salam. Katika adabu ni ku introduce watu. Mathalan, umekuwa na hafla ama ulikuwa na wageni ama ulikuwa na haja ama ukasema acha nichinje mbuzi nialike marafiki, watu hawajuani. Katika adabu you do the introduction, huu ni mtu fulani sehemu fulani, mtu fulani sehemu fulani. Nafikiri tuelewana katika adabu ambayo tutapata. Katika faida za adabu ni kwamba waweza kumsifu mtu kama waogopa kwamba hatafitinika. Waweza kusema huyu ni Muhammad kadha wa kadha, kama alivyosema Nabillahi Ibrahim alipomwona alisema ahlan, akampokea Nabillahi Muhammad akasema ibni salih, mtoto wangu ambaye ni mwema. Kwa hivyo haifai kumsifu mtu mbele ya uso wake, lakini inaruhusiwa kumsifu ikiwa hatakuwa ni mwenye kupata fitna, hatakuwa ni mwenye kupata fitna. Lingine katika adabu tupata ni kwamba safari ya usiku ni bora kuliko safari ya mchana. Mtu anaposafiri, ikiwa una safari na una option usafiri usiku ama mchana, ni bora kusafiri usiku. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad asema, alaikum bidulja fa innal arda tutwa billayl, ikiwa una safari basi musafiri usiku. Kwa nini? Kwa sababu fa innal arda tutwa billayl, utaona ardhi safari inakuwa ni fupi zaidi, huchoki sana kama safari ya mchana. Kwa hivyo hii ni wasia kutoka Mtume asema alaikum bidulja. Ad-dulja maana yake huwa sayr fi layl, ukisafiri safiri usiku. Alaikum bidulja fa innal arda tutwa billayl, inapofika usiku ardhi huwa fupi, utaona unafika haraka bila kuchoka haraka, yani safari ya usiku huisha haraka compared na safari ya mchana. Kumalizia, katika faida tunapata ni kwamba experience ni bora kuliko knowledge. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam japokuwa alipewa ilmu aende akaamrishe watu waswali, lakini alikutana na ambaye ni experience. Ni nani? Musa alayhi salam. Ambaye sikiza, wewe umepewa ilmu ya 50, lakini mimi nimewajaribu Banu Israil, na Banu Israil wana nguvu na wana uwezo zaidi kuliko ummatu Muhammad. Kwa hivyo mimi nakuhusia kulingana na experience yangu, wewe rudi mwambie Mwenyezi Mungu akupunguzie. Ikiwa Banu Israili walisumbua ummatu Muhammad, pia sala 50 haitawezekana. Na tukifanya calculation swala 50 kwa siku ingekuwa every 27 minutes tutaswali Tukigawanya in 24 hours, kila dakika 27 tungeswali. Kwa hivyo sometimes yaweza kuwa mtu wewe una ilmu na wewe ndo bora zaidi, lakini kuna mtu ambaye ana ilmu ama wewe ni bora kuliko yeye, lakini ana experience. Sasa tajruba, experience unaitanguliza, unakubali hata kama mtu wewe ni bora kuliko yeye, au mathala wewe una ilmu zaidi kuliko yeye, lakini sikiza watu ambao wana khibra. Hii ndo funzo tutapata katika Isra al-Mi'raj. Kumalizia, janna iko tayari yatusubiri, kwa sababu ishaumbwa, Mtume sallallahu ameona, na moto pia Mwenyezi Mungu ashaumba, iko tayari. Watu wengine wanaamini kwamba moto itaumbwa siku ya Kiyama. La, moto ishaumbwa na janna ishaumbwa. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyumba yetu hiyo ni janna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.